Hivi wewe mwanaume una tatizo gani?
Tatizo gani?
Hela zangu zilizokuwa ndani zimeenda wapi?
Wewe usiniulize habari. Wewe siku zote ninakuuliza una hela kidogo, mimi nikatoa hata loki, unaniambia una hela.
Wewe hela za kunywa bia umezitoa wapi? Na tangu lini wewe ukaanza kunywa bia?
Wewe sikiliza, mimi sipimiwi. Mimi nakula mma na mimi huwaga sishiwi, napungukiwa tu.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Huna hata huruma hata kidogo. Kazi hufanyi. Mimi najichanga changa najitafuta na hela unakuja unachukua unaenda kunywa pombe kweli?
Nimekutana nayo ndio hii hapa. Na hapa nilipo sina hata mia.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani kweli? Wewe ni wa kuchukua hela zangu ninazojitafuta mimi. Wewe una kazi gani? Una kazi gani wewe mwanaume?
Wewe una kazi gani ya kupata hela eti najichanga changa, najichanga changa, unajichanga, unatoa wapi hela?
Hivi mimi ndo nimejioa au wewe ndo umenioa?
Unatafuta hela, unatafuta hela, wewe unatafuta hela, una kazi gani ya kutafuta hela? Una kazi gani? Kumbe nikitoka mimi kwenda kula bata na wewe hapa unafanya mambo yako, sio? Unadanga. Unatoa wapi hela? Unatoa wapi hela wewe?
Umechukua hela ya kikundi. Mimi na wana kikundi naenda kuambia nini? Umechukua hela yote ya kikundi umeenda kunywa pombe. Naenda kuambia nini wana kikundi mimi?
Wewe kumbuka nilivyokuambia, sitaki biashara za vikundi. Vikundi ndo umbea, umbea. Yaani ukisikia umbea, umbea ni vikundi. Vikundi ndo vinasababisha maendeleo yasiwepo.
Hivi wewe mwanaume una kazi gani kwanza ya kunifanya mpaka mimi niache kikundi? Una kazi gani ambayo unanifanya mimi labda nakula, unanivalisha? Ni kazi gani hii ambayo unaifanya tofauti na kunywa pombe?
Mwaka wangapi huu?
Sasa sikia nikwambie wewe mwanaume. Nimechoka, nimefikia mwisho, nimechoka nakwambia nimechoka.
Wewe usifikirie, yaani mimi ni mume wako, sio unanisonta sonta, unanionyesha onyesha kidole cha nini? Eti unachonionyesha kidole, yaani wewe unapata wapi ujasiri wa kunionyesha mimi kidole?
Nakwambia hivi, nimechoka sasa. Nimechoka.
Kwa
Nahitaji kupumzika na mimi nimechoka, nimechoka kukulea.
umechoka kunyanyaswa, unahitaji kupumzika. Nenda ndani kalale. Kwani nimekukataza? Nimekukataza? Kalale.
Sikia nikwambie, nimechoka kupigwa kila siku. Nimechoka, nimechoka kupigwa kila siku, nimechoka kunyanyaswa. Mimi mwenyewe nina kwetu, kwetu sijaoa. Kama umenichoka bora nirudishe kwetu. Yaani kama umenichoka bora nirudishe kwetu na sio kuninyanyasa.
Umechoka? Umechoka kupigwa au unataka kupigwa? Umechoka kupigwa au unataka kupigwa? Sasa nakupiga.
Umebadilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika, hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ukajali shilingi wa vitambi kukubeba, ukupenda magimbi kwa vinono ukachombezwa, nari ya moyo machozi ya dharani, kumbe we mchoyo ufai hasirani, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja.
Sasha. Sasha. Vipi?
Poa.
Samahani, naomba unipatie simu yangu.
Pita uchukue.
Hapana, ingia tu nipatie.
Hapana, wewe pita tu.
Basi sawa.
Hata kidogo changu we ukioni, maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ukajali shilingi wa vitambi kukubeba, ukupenda magimbi kwa vino
Dadangu. Hivi una kifua kwanza?
Ninacho.
Unacho kabisa.
Kwa unazungumzia kifua gani?
ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja.
Dadangu wewe. Na taarifa hapa yani imenifika hapa, yani imenikaba hapa, nikasema he, siwezi kukaa nalo hili lote. Yaani limenishinda.
Huo ubuyu naomba niusikilize. Ninavyokujua sasa. Hebu naomba uniambie taarifa gani hiyo?
Yaani kwanza hapa nahisi jasho. Hivi unajua
Sasha. Sasha.
Shemu kaoa.
Aini. Kwa unajua mimi na mume. Mimi sijaolewa.
Hujaolewa? Kwani nani? Kwani mume wako nani ndugu yangu? Ama unao wengi? Kaoa, sijui ndo mume wako, sijui wala yako. Yaani kaoa.
Sio kweli.
Sio kweli?
Ailini, wewe ni Mungu. Yaani nakujua vizuri sana. Sio kwamba nimeanza kukuona leo. Unasema mume wangu, mimi sina mume. Na mtu wangu tu. Sasa sijakuelewa unamaanisha nini?
Huyo huyo mtu wako anaitwa nani?
Fongo.
Huyo huyo.
Samani.
Bila samani.
Nataka nitoke kidogo. Unaweza kunipatia viatu vyangu?
Sawa. Hivi hapa.
Tena sio kwamba eti anakaa tu anatoka, hapana. Nimefika siku hii ya tatu namkuta hapo hapo. Nikasema ili hapana, lazima nikamwambie dada yangu. Ndo nimetoka huko, nimejitoa huko na hii miguu yangu nakwambia nimekuja nakimbia huko mpaka nimefika, nikaona nikwambie.
Maskini. Hivi huyu mwanaume anatakia mema kweli? Maskini.
Dadangu pole.
Fongo kaoa?
Uamini? Kama uamini twende tu kaone mwenyewe. Yaani utajionea mwenyewe. Unaweza kudanganya. Yaani leo sitani wala nini. Yaani hapa niko serious kabisa. Unaona niko katika masiala.
Hivi huyu mwanaume ananitafuta nini? Yaani hata sielewi nisemeje.
Ndio maana dadangu, yaani hapa amenikaba kanika nishinda mwenzako, si unajua mimi siwezi kutunza siri. Nikaona nije nikwambie.
Ailini. Sasa kwa hiyo una siku ya kwanza, ya tatu, sijui siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio unakuja kuniambia kweli?
Mimi nilikuwa sina uhakika. Yaani mimi nilivyoona tu hivyo, nikasema labda anamfanyia tu safi maybe. Hey, nikaja kuna siku ya tatu nikasema wewe usinitanie, lazima nikamwambie. Kaoa yule. Sijui ndo Fongo shemu yule kaoa.
Nafikiri hanijui.
Yaani huyu mwanaume hajawahi, yani I say. Yaani hanijui mimi ni nani. Yaani vitu vyote hivyo nilivyomfanyia leo hii anaoa. Yaani mimi ndo Ashura, hanijui. Yaani nitakachomfanyia, yaani nitakachokuja kumfanyia huyu mwanaume, hata kaa sahau, hata kaa amini. I say.
Nafanya haraka twende. Saa hizi tu yani hapa. Miguu inawasha kwanza hapa kutembea, kukaa hapa nimechoka. Jasho.
Basi naomba tuondoke nielekeza hivi.
Sawa. Tunaenda hivi hivi.
Hivi hivi wanafikiri ninafanya nini?
Unaona? Huyu hapa. Kikaragosi.
Ndio wewe bingwa kuchukua waume za watu, si ndio?
Ndio mimi. Kwani kuna shida gani?
Mwana haramu mkubwa wewe.
Mwana haramu ni wewe. Kwa sababu unatoka kule, hujui unakuja hapa kwa nani, unaanza kubwatabwata tu.
Wewe mtoto hujafundwa.
Koma wewe, mimi sio mtoto wako. Umenielewa? Umejia nini? Mbona unabwata sana?
Haramu mkubwa wewe. Hujafundwa eti? Hujafundwa? Kama hujafundwa mimi nitakufunda.
Ongela wewe uliyefundwa.
Hivi wewe mtoto unajikuta nani kwanza?
Nani mtoto wako hapa? Koma.
Unajikuta nani? Huyo mwanaume unajua nimemtoa wapi? Yeye unaokota okota tu waume za watu.
Angekuwa mme wako, si ungekaa naye kule kwako. Mbona unajipendekeza unajileta hapa mme mme?
Eti najipendekeza. Nataka nikushikishe adabu na adabu ikushike.
Kama mamangu mzazi kashindwa kunishikisha adabu, wewe utaweza? Naomba usinipigie kelele wewe. Umenielewa? Mshangazi. Au na haya, upo upo tu. Hebu jiangalie kwanza, afu niangalie na mimi.
Kimbaombao, bora mshangazi.
Kimbaubau. Umejaa kuanzia juu mpaka chini, ueleweki. Kazi kuvaa madera tu ndio maana hata muonekani.
Bora ya mshangazi. Yaani mshangazi ndo kila kitu.
Una nini?
Upo?
Hebu niangalie kwanza mimi. Piskali.
Kimbaombao eh?
Mtoto wa 2000.
Umeona? Huyo mwanaume unajua nimemtoa wapi au tumetoka naye wapi?
Haya ni usu awe ya mume wako, sijui umemtoa wapi, sijui haya ni usu. Umejia nini? Mbona uongei hata kwanza sikuelewi. Shida nini?
Utanielewa tu, utanielewa. Sasa naomba unielewe.
Sio wewe. We hivi
Amna, acheni.
Unajua wewe tena ukome.
dada wewe. Umekosea namba. Wewe. Naomba unikome. So unatoka kule unaleta miguu yako hapo unaweza kunipigia kelele mimi. Hunijui.
Utanijua tu. Yaani sikujui hunijui ilo utanijua.
Hivi
Amna, acheni.
Unajua wewe ni
Dada mwache tu twende. Dada mwache tu. Mwache, fanya tu twende.
unajua huyu
Mwache tu utamuumiza.
wewe.
anadharau sana huyu.
Utamuumiza tu huyo, twende tu, achana naye.
Wewe
Naomba unikome.
achana mwanaume wangu.
Twende tu dada, ini achana naye utamuumiza.
Mpigie kelele wewe mwanaume wako sio mimi, umenielewa?
Utamuumiza. Twende. Dada twende tu, acha,
Nasema achana mwanaume wangu.
Wewe
mwache.
Nikirudi tena hapa wewe nyingine wewe.
Dada utamuumiza, mwache.
We uoni umeshawishika, hata kidogo changu we ukioni, maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi
wewe sio wa thamani. Ungekuwa ni wa thamani hata sasa hivi ungekuwa naye hapo. Vipi wewe?
Yaani wewe nitakachokufanyia.
nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza,
Naombeni muondoke tena msirudi.
Nyo.
tena
Ujinga.
Ti mwanaume, ungeenda naye kwako.
ukapora thamani mapenzi kuchuja, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapora thamani mapenzi kuchuja, ukajali shilingi wa vitambi kukubeba, ukupenda magimbi kwa vinono ukachombezwa, nari ya moyo machozi ya dharani, kumbe we mchoyo ufai sirani, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapora thamani mapenzi kuchuja.
Vipi? Mbona unalia tena?
Kuna mama amekuja hapa amenifanyia vurugu, amenipiga.
Mama?
Badilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo.